Moja ya mambo na vitu vinavyowasumbua warokore, Wakristo wengi na pia waenda makanisani wengi ni kutofautisha kuishi kimwili na kuishi kiroho. Wengi wao hawajui kutofautisha kati ya kuishi kiroho na kuishi kimwili, na ndio maana ukiangalia au ukiwachunguza Wakristo na warokore wengi hawa wanaoenda makanisani, hawa ambao wanajua au wamefundishwa na wameaminishwa kwamba kuishi kiroho ni pale unapoenda kanisani tu unatoa matoleo naongelea sadaka na vikumi na mambo mengine. Watu kama hawa bado wameshindwa kutambua na kuelewa tofauti kati ya kuishi kimwili na kiroho, na ndio maana watu kama hawa watu wanaoenda makanisani, hawa ambao wanasema ni warokore, hawa ambao wanasema kwamba wameokoka, ni Wakristo, bado unakuta wanaishi maisha yale ya zamani. Yaani ni watu ambao wanaongozwa na tamaa za mwili. Na ndio maana siku ya leo au siku tulizo nazo, ukimwambia Mkristo au mrokore yeyote au hawa waenda makanisani, hawa ambao wana vikundi vyao vya kimanabii, vya kimitume na makundi mengine mengi tu, ukiwaambia kwamba wapendwa, mnatakiwa kuishi kiroho zaidi, muishi maisha ya kiroho na sio ya kimwili, watakwambia wewe umeokoka sana, umepitiliza, yaani umeokoka mpaka ukapitiliza kiasi. Na ndio maana unaona wanachanganya mambo ya mwili, mambo ya kiroho, hawajui. Wao wanasema tumeokolewa kwa neema, kwa hiyo acha sisi tuenende katika tabia zetu, tamaa zetu na yale ambayo tulikuwa tunayafanya kabla hata hatujampokea Yesu Kristo. Nataka nikwambie mpendwa, wewe kama ni moja ya watu hawa, hakuna mbingu ya watu wa namna hii, maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hakuna kichafu chochote ambacho kitaingia katika ufalme wa mbinguni au kitakacho urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni vema kuanzia leo utengeneze maisha yako, ishi kiroho zaidi mpendwa, na sio kimwili tena. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Popote pale ulipo, wewe unayetutazama, wewe unayetutegea sikio katika siku ya leo. Ni furaha kubwa tena mpendwa kuweza kuwa na wewe ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, tumepewa kibali hiki katika siku ya leo ili kwamba tuweze kumsogelea Bwana, ili kwamba tuweze kumkaribia Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mkombozi wetu. Na ndiyo maana ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa Mkombozi Ministry na pia katika ufalme wa nuru na utakatifu. Sauti ya mtu anayelia duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema, iweni watakatifu wapendwa, iweni nuru na muishi maisha ya kiroho zaidi na sio kimwili tena. Maana yoyote aliyekwisha kumpokea Yesu Kristo anafanyika au alifanyika kuwa kiumbe kipya. Sijui ni lini ulimpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui kama kweli ulimpokea Yesu au ulipokea dini. Maana hii ndio shida pia inayotatiza maisha ya watu wengi. Tunapomhubiria Yesu Kristo mpendwa, hatutangazi dini lolote, hatumhubiri nabii fulani, hatusemi mtu fulani ndo anayestahili kufuatwa. Pendwa, tunamhubiri mkombozi wetu Yesu Kristo, maana hakuna mwingine tuliye naye bali ni Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyetufia mimi na wewe msalabani. Siku ile ya tatu akashinda kifo na mauti, na hivyo na sisi tunaishi ndani yake. Kwa hiyo kama tuko hai mpendwa, kama una pumzi hii katika siku ya leo, usichukulie kawaida. Na ndio maana mpendwa, katika kuandaa wewe na kufanya uwe tayari katika ujio wake wa hivi karibuni, maana siku na saa haijulikani, lakini ambacho mimi na wewe tunaweza kufanya ni kuwa tayari. Akitokea Yesu, tunajua mpendwa, tutamraki mawinguni. Parapanda italia, kufumba na kufumbua mpendwa. Yani mpendwa, wanasema in a twinkling of an eye. Parapanda italia, kufumba na kufumbua, utasikia parapanda inalia. Na pale mpendwa, hakuna kilichobakia, unamraki Yesu mawinguni, wewe tembea na shetani hapa duniani. Utakipata cha moto. Siku ya leo mpendwa, katika kuandaa nimekuletea ujumbe unaosema maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Na napenda nikuulize kwanza wewe hapo ulipo, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitegea sikio katika siku ya leo, sijui uko katika taifa gani. Unaweza kuwa katika mataifa ya Afrika Mashariki, au labda wewe ni mwongeaji wa Kiswahili, uko katika mataifa ya Magharibi. Mpendwa, napenda nikuulize wewe hapo ulipo, je, unaishi maisha ya kiroho au unaishi maisha ya kimwili? Maana hakuna wezaye kujua wewe unaishi maisha ya namna gani. Maana siku hizi tuna Wakristo, tuna warokole, tunawaenda makanisani mapretenders, yani wale wanaojifanya waigizaji kwa lugha nyingine. Kama vile ambavyo wapo watumishi au waimbaji ambao ni mapretenders, waigizaji. Wao wako pale tu kujichumia kipato. Yani ndio utumishi wao. Focus ya kwanza, lengo la kwanza sio kwamba Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo litukuzwe, sio kwamba yeye ajitwalie sifa na utukufu na heshima na shukurani. Wao wenyewe ndio wanatengeneza falme zao, wanatengeneza empire zao, wajulikane, wawe na majina makubwa, wafahamike. Mpendwa, mimi tu nikuonye kwamba kwenda kanisani, attending church, na unisikilize vizuri, maana hapa mimi simwambii mtu yeyote kwamba acha kwenda kanisani, lakini nataka uelewe wazi kwamba kwenda kanisani, kutoa sadaka, michango yote na mambo yote hayahusiani au hayahusiki mpendwa na wokovu wewe, au haimaanishi kwamba wewe umeokoka. Utasema wewe unaongea nini? Nasema hivyo hivyo, maana hata shetani siku hizi katika kanisa lenu, ndani ya dini lenu, shetani anatoa sadaka kuliko hata ninyi, na amepewa cheo pale mbele, anakaa mbele, anakaa kwenye viti vya mbele pale. Kwa nini? Kwa sababu shetani, kama haujui mpendwa, usisahau kwamba pale shetani alipokuwa anamjaribu Yesu Kristo, alimwambia wazi, ukiniinamia, ukifanya matakwa yangu, yani wewe ukikidhi mahitaji yangu, ukikubali yale ninayokuambia, na kupatia miliki zote za dunia, utajiri, pesa, vyote, uzuri. Yani na Yesu hajasema hapana, toka hapa we mjinga, au hajamwambia kwamba hauwezi kunipa vitu hivyo. Lakini Yesu alijua huyu ni mjinga wa kwanza, maana vyote ni vya kwake. Kwa hiyo yeye akamwambia, wewe unachokitaka sio cha kwako, maana inaonekana wewe unataka kuchukua nafasi ya Baba yangu wa mbinguni. Na ndivyo shetani anafanya katika maisha ya wengi. Kwa hiyo shetani amewabariki wengi ambao wameweza. Unasema shetani anabariki, yeye anawapa pesa kweli, si ndio baraka zenu ambazo mnakimbilia wengi? Maana tukiwaambia hata kama hauna chochote, kama una Yesu na vyote, wengine watakwambia wewe acha hizo ni akili za watu wengine. Pendwa, Yesu ni mambo yote kati ya yote. Hakuna chochote ambacho utaweza ukipata hapa duniani kuliko kumpata Yesu Kristo wa Nazareti. Na huu ni ukweli ambao haupingiki, na hii ni injili ambayo Hautaisikia sehemu yoyote, na haswa katika dunia ya leo, katika kizazi kipya, wale ambao wameshawishiwa sana na maendeleo na mafanikio na injili za kutoboa. Ulishaona watu principle, kanuni, taratibu, sijui oh, unabarikiwa hivi. Wana mpendwa, haya ya duniani unayapeleka kwa nani? Na kuuliza mpendwa, haya ya duniani haya ambayo wewe unasumbuka na kuteseka, yaani wewe umelemewa na mizigo ambayo hata wewe mwenyewe haufahamu inatoka wapi, lakini ni tamaa ulizo nazo. Unapenda, unataka, yani unapenda na unataka upate yote ya dunia. Umeshaona asilimia kubwa wajasiriamali, watu ambao wanafundisha mafanikio, kutoboa kwenye maisha, na sasa na injili zote yani asilimia kubwa ya mahubiri ya leo, hautasikia mtu anayehubiri ashindwe kusema oh, barikiwa, pokea gari, oh, pokea pesa, sijui nini, nenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, pokea a promotion kazini, wewe utapandishwa cheo, oh, naona wewe ni mtu mkubwa. Na wengine sasa wanakuja kuwaibia kwa kuwachonganisha ninyi kwa ninyi, mnaanza kugombana. Sasa Wakristo wengi wa leo, warokore wengi wa leo, waenda makanisani wengi siku hizi tulizo nazo, yaani wamevurugwa kiasi kwamba hata wao wenyewe hawajitambui. Kwa lugha nyingine, wamechanganyikiwa, wanaishi maisha ya kiroho, wanaishi maisha ya kimwili, bado wanaona kwamba wanaishi kiroho. Hawawezi hata kutofautisha matunda au yale mambo au matendo yanayotokana na mwili. Na ndio maana ukigusa mambo fulani utaona wanaripuka kama mabomu. Yaani mfano waambie wanadamu au Wakristo warokore, wewe mbona unavaa nusu uchi? Mbona yani unavaa kama pepo pepo, kama jini fulani hivi? Watakwambia sasa wewe unataka nisionekane mzuri. Aliyekuambia kuonekana vizuri ni mpaka uvae kama pepo na shetani, na mawakala wa shetani ni nani? Kama wewe hauishi kimwili. Ukiwaambia waache dhambi, wanasema sasa wewe mbona unatuhukumu? Yaani wanasema hii kanisa nayo ni ya ajabu. Huyu mtu anajaribu kutucontrol, anatumiliki huyu, yeye anatuhukumuje? Na Biblia inasema au maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba hakuna yeyote aliye mkamilifu. Sasa huyu anatuhukumuje yeye? Wanakuuliza maswali kama hayo, wanasema mimi hii kanisa hili mimi tabidi nitafute kanisa la nabii. Nenda katafute nabii. Oh, mimi hili kanisa wanahukumu sana mchungaji huyu. Yani anaonekana yeye hajafanikiwa sana. Nenda kwa waliofanikiwa, uondoke hapo. Kwani nani aliyekuambia uokoke mpendwa? Wokovu ni wa mtu binafsi. Na ndio maana nikwambie wazi, wewe ambaye unakodoa macho tu kwa kuwa ni mtoaji mkubwa anaenda mbinguni, yani wewe ni mzinzi, ni mwasherati, wewe ni maraya, wewe ni mchawi, unaroga wewe, unajua umeshaua watu wangapi ndani ya kanisa, na unakodoa macho wakiimba, unarembua kama umeokoka. Oh, imba nyimbo za mwimbaji fulani, angalia anavyovaa. Eti mchungaji fulani, eti mwimbaji fulani, angalia anavyovaa yeye. Oh, angalia yule mtu ni mtu mkubwa sana. Wewe kielelezo chetu, mfano wetu pendwa ni Yesu Kristo. Mimi sikubadilishi wewe ufanane kama mimi. Sijui hiyo mbingu utaipata. Mimi sina mbingu. Lazima niseme kweli. Anayekudanganya, oh, mimi angalia mfano mzuri ni mimi. Wewe, sote hapa ni wanadamu. Hakuna aliyekamilika, aliyeishi maisha makamilifu ambaye tunahitaji kumfuata na kuwa kigezo na kielelezo chetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mkombozi wetu ni Yesu. Wapendwa, tumfuate Yesu. Yesu. Acheni kuchanganya maisha ya kimwili na ya kiroho. Na ndio maana ujumbe huu umekufikia wewe hapo ulipo.
Wewe haunifahamu mpendwa, na ndio kizuri cha social media, hii mitandao ya kijamii. Yaani hata ukiwa chumbani kwako, hata ukiwa na familia yako hapo, mmekaa sebuleni, mmepumzika, mmemaliza kula chakula, unaweza kuweka mahubiri kama haya ili kwamba kila mmoja wenu achague njia. Wewe umechagua kumfuata Yesu au unafuata nabii, unafuata mtume, unafuata huyo baba yenu wa kiroho, unafuata mama yenu wa kiroho, unafuata mchungaji, unafuata askofu, unamfuata Papa Francis, unamfuata nani? Wewe unanifuata mimi au unasikiliza habari njema ya ufalme wa Mungu? Nasema haya ni mahubiri ya kweli, maana wanadamu wamekuwa wakengeufu sana, yaani watembee wanavyotaka, vaa kama maraya, uzinzi ndani ya waimbaji wao kwa wao wanamegana, yaani wamekuwa ndio vitoweo vyao wao kwa wao, na ndo wanakuja wanaimba, wamerembua, wamevaa manguo ya kubana kama ni matiti yako hivi, kama ni nini, yaani hata sehemu zao za siri zinaonekana. Wanasema hatujaokoka, eti tunaonaje mambo kama hayo? Hivi wewe unafikiri unaimba maeneo gani? Watu hawa ndio mnawafuata. Hawa ni mwimbaji maarufu sana, ametoa nyimbo. Mpendwa, haitutishi hiyo. Yaani hicho sisi sio kigezo cha mtu aliyeokoka, maana aliyeokoka lazima afanane na yeye aliye kichwa. Yaani hapa mpendwa, tuache kudanganyana. Unaweza kuniambia sasa unafanana na Yesu, bado sijafika. Na ndio maana every day, yani kila siku, this is a progressive work. Yani kwa hiyo siku, kila siku, kila uchao najaribu kadiri niwezavyo, nikiongozwa na Roho Mtakatifu kufanana kama yeye, maana yeye ndio kioo cha kioo. Kioo mpendwa, naweka pale najiangalia. Hiyo ni sight mirror. Yesu Kristo mpendwa, ni jione ndani yake Yesu, sio kujiona kama wewe ndani ya kanisa, ndani ya dini, ndani ya nabii, ndani ya mtume, kiboko ya wa mtume, nabii mkubwa, nabii sijui wa upako, wa ngurumo wa maji nini, vitu vya kijinga kijinga. Mpendwa, wokovu unapatikana ndani ya Yesu Kristo peke yake na hakuna mwingine. Kwa hiyo sasa wewe unayechanganya maisha yako, unasema wasikwambie uache dhambi, eti wewe utaniambiaje? Mimi ni mtu mkubwa, ni maarufu sana. Mtakufa mpendwa, unakufa unaenda jehanamu huko, moto moto. Haijalishi mpendwa umetenda mambo gani. Watu wengine wanadhani labda Mungu atamuonea huruma kwa sababu ameimba nyimbo nyingi sana. Wakengeufu, watenda dhambi, maisha yenu yananuka. Mpendwa, tusome maandiko matakatifu. Mpendwa, unaweza kuona kwamba na tabasamu, lakini huzuni ni nyingi, maana tunapoangalia watu wengi wamepotea, walokole wengi wamepotea, wanaojiita Wakristo wengi wamepotea, waenda makanisani wengi wamepotea. Mpendwa, ukiangalia hata mambo yanayotendeka katika dunia hii ni ya ajabu sana. Watu wengi siku tulizo nazo, naongelea hawa ambao wanadai kwamba wana baba zao wa kiroho, wana mama zao wa kiroho, wana wachungaji wao, yani wale ambao wanawaita baba zao na mambo majina mengine makubwa. Hawa watu ambao wanaonekana manabii zao, hawa mitume zao, hawa watu ukiwagusa, ukiwaongelea hata kidogo, ukiwaonyesha watu kwamba wapendwa, mmepotoshwa, you are thrown into confusion and you are lost, you are being misled. Wataanza kukutukana kweli kweli. Lakini Yesu anapotukanwa, anapodharauliwa, au mambo ya kuaibisha au kumwaibisha, mambo ya kumtukana Yesu Kristo yanapoonekana sehemu yoyote ile, Wakristo au warokole hawasemi chochote. Wao wanaona kwamba Yesu atajipigania Bwana, lakini mko radhi kuwapigania manabii zenu, mitume zenu, wachungaji wenu wa kiroho hao ambao ni wachuma pesa, wanaowauzia maji ya upako, mafuta ya upako.
Mpendwa, siongelee kwamba ni wachungaji wote. Kuna wachungaji ambao kweli wamesimama kiroho, sasa ni wachache sana. Na wewe unayekimbilia kanisani lazima uwe na, yani umejaa kiroho kweli, umesimama kiroho kweli. Kama wewe uko nusu nusu, watakuchanganya kweli, uwe mwehu, uchanganyikiwe. Na ndio maana utajuaje kama Mkristo ameshachanganyikiwa au mrokole yeyote au anaenda kanisani kwamba ameshachanganyikiwa? Yani alizonazo hazifanyi kazi vizuri, akili zake, na hasa naongelea akili za kiroho, maana za kimwili zinaweza kuwa zinafanya kazi, maana si wengi wenu mnaishi kimwili zaidi. Utajuaje kama huyu amechanganyikiwa? Ataona kwamba lipo wanapokemea dhambi, ambapo hawauzaji maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako, udongo wa upako, vyura, chumvi, nini, takataka zote haziuzwi. Mahali anapoingia anaona kwamba hapa hakuna miujiza, anaona kama mtumishi wa ile sehemu kwamba hajafikia viwango vya kiroho vinavyotakiwa. Sasa watu wa namna hii ndio utaona anakutransfer kwa mtu fulani, anasema wewe bwana nenda kwa nabii fulani, alimwombea fulani, alimpa maji ya upako. Kwa hiyo unaona wanatafuta vitu ambavyo yani vinagusika, anaweza kugusa vile ambavyo ni vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya kimwili, ambavyo atagusa, anuse, aone, alipie. Utakuta sasa ni watu wanaotangatanga, wanakimbia. Huyu ni yani Mkristo au mrokole ambaye alishachanganyikiwa. Yani wanaoenda makanisani, warokole wa Kristo ambao wameshachanganyikiwa ni hao watu ambao wanakimbia hovyo hovyo, wanatangatanga, wanamtafuta Yesu. Sijui kama ni Yesu huyu, lakini maana Yesu hapatikani ndani ya dini. Yesu hapatikani ndani ya kanisa, lile jumba lilojenga mwanadamu. Maana wewe mpendwa ndo kanisa. Ndo kanisa, na ndio maana akirudi Yesu, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba atakuja kulinyakua kanisa. Pendwa, haya majengo aliyojenga wanadamu hayaende mbinguni. Sasa ninyi mnapigania manabii zenu, mitume zenu, maaskofu zenu kuliko mnavyompigania Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia matukio au vitu ambavyo vimeoneshwa au vimefanyika katika michezo ya Olimpiki katika mji wa Paris huko Ufaransa. Mambo ya kishetani. Ile meza ya Bwana alipo Yesu Kristo alipokuwa amekaa na wanafunzi wake, ile ya mwisho pale, watu wameonyesha vitu vya maajabu, mashoga, watu walio uchi, sehemu zao za siri zinaonekana, wako pale wanaonyesha ule mfano wa meza ya Bwana. Horekosi ya porasikete. Pendwa, shetani wewe ambaye unasubaa duniani, wewe unasema acha tufanikiwe, unaenda kuzimu. Mpendwa, kama umekalia mafanikio na kutoboa kwenye maisha, mnaenda kuzimu, maana dunia tulionayo imeshaisha. Mnaishi kimwili sana, mnatembea kimwili sana, tamaa zenu tu ndio zinawafanya muhangaike, mteseke katika dunia ya leo. Pendwa, tusome maandiko matakatifu katika Wagalatia 5. Wagalatia 5, tuanze na mstari ule wa 16. Maandiko nasoma hapa, maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa hiyo nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na roho, nayo roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Haya ni maandiko matakatifu. Mpendwa, kama wewe ulikuwa unahangaika, haujui, hautambui, haufahamu kama unaishi kimwili au kiroho, maandiko yametuambia wazi kwamba mpendwa, maandiko yamesema kwamba enendeni kwa Roho, yani tutembee, tuishi kwa Roho, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Na akasema kufanya hivyo mpendwa kutakusaidia nini? Anasema Anaye yeyote anayeishi kwa roho hataweza kutimiza kamwe tamaa za mwili, na ndio maandiko yamesema hivyo. Yeyote. Sasa wewe unajua maisha yako unavyoishi, unajua tamaa ulizonazo. Je, ni tamaa ya kumjua Yesu zaidi na zaidi? Je, tamaa ulionayo ni ya kumkaribia Yesu zaidi na zaidi? Je, tamaa ulionayo ni ya kusema kweli ambayo haipingiki? Hata wanadamu wote wapinge, wewe utasimama na Yesu wako. Unasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, hakuna wokovu ndani ya Yesu Kristo. Hakuna baraka nje ya Yesu Kristo. Maji hayahusiki kwenye baraka za Yesu. Oh, mafuta. Hawa wanaojiita manabii wa upako wanatabiri sana, sijui wanafanya. Waambie hayo yote ni bure. Hawakutishi wewe. Unajua nina Yesu Kristo. Kuwa na Yesu. Sasa amesema ukienenda na kwa Roho mpendwa, ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Na hapa ndo shida ya walokole wengi. Wakristo wengi wamekufa katika eneo hili, hawana Roho Mtakatifu. Mpendwa, usifikiri kutembea katika Roho ni pale sijui wewe unatembea katika mazingira fulani fulani ya kipekee sana huko, yani kana kwamba haupo hapa, hauko katika dunia hii. Hapana mpendwa, ni pale wewe unayoyatenda yote unahakikisha anamtukuza nani? Anamtukuza Mungu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Maana kile kinachofanyika, Yesu alisema kwamba mtakaloliomba lolote mpendwa, atatenda ili kwamba Mungu ajitwalie utukufu. Ndo ilivyo mpendwa. Kwa hiyo sasa anasema kwamba mpendwa, amesema kwamba mwili unatamani mambo yaliyo kinyume na roho. Kwa lugha nyingine akasema neno la Mungu linaeleza vizuri kwa undani zaidi, akasema roho na mwili hupingana, kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Unajua watu wanaopingana mpendwa, utajua kwamba ni maadui. Kwa hiyo mpendwa, wewe ambaye ulikuwa haujui, ni kwamba kuna uadui kati ya roho na mwili, na ndio maana ujumbe wa leo unakuambia ishi zaidi kiroho siku zote. Unajua Wakristo wengi walokole wengi, nyumba zao au ndoa zao, familia zao, ukoo wao, taifa lao imekuwa ni jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu ni mapepo ambao wanaokoka Jumapili tu. Ni mashetani ambao wanakumbuka maisha ya wokovu Jumapili au Ijumaa. Kama ushasikia labda dini lenu linasema tufanye uamsho, ni kwa sababu wengi wenu mmeshakufa kiroho. Kwa hiyo utakuta hawa watu warokole Wakristo wengi na waenda makanisani wanaishi kimwili zaidi, yaani siku labda 6 za wiki, Jumapili tu au sijui ni Ijumaa ndo wanasema ngoja nijitakase. Na ni sala zile za kufanya wanakimbia, wameshaenda. Anafika kanisani anarembua macho kama anataka kufa hivi. Mchungaji anasema haleluya, oh Bwana Yesu asifiwe, amina. Wa mama, yani akitoka tu nje ya kanisa. Na hii ndo kifo ya watu wengi. Hichi ndo kimesababisha kifo cha watu wengi sana duniani. Haijalishi wewe ni nani mpendwa, haijalishi umefanya kazi gani, michango gani, au unatumika katika maeneo gani, lakini kama wewe ndo mtu anaishi kimwili. Maana mpendwa, hapa neno limetuambia wazi kwamba roho na mwili vinapingana.
Na ndio maana walokole wengi wanapinga kweli katika kimwili, yaani wamesimama zaidi katika kimwili. Wengine wanaamini kwamba ni wasomi, wana madigrii yao. Kwa hiyo wewe usianze kuwachanganya, wanakwambia wewe Biblia hautafsiri hivyo Biblia, mpendwa. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia wazi, kwa sababu roho anachokitaka ni ndo kile ambacho mwili unapinga. Mwili hautaki, haupendi wewe ufanye kile Roho Mtakatifu anataka ufanye. Na hapa ndo anguko la watu wengi. Unisikilize vizuri mpendwa, Roho Mtakatifu kile ambacho anataka wewe uhubiri, mwili hautaki ukihubiri wewe. Na ndio maana injili za leo watu wanahubiri taka taka tu, hovyo hovyo, na wamesoma. Usidhani kwamba hawana elimu. Wengine wana ma PhD, mwingine anakwambia nina PhD 7, nina PhD 8, nina degree 7, 10, 50, 90. Lakini ndo hawa hawa wanaobariki ndoa za jinsia moja, mashoga. Papa Francis hamfahamu? Dunia yote nyewe mnasema kwamba ndo kiongozi wa Ukristo duniani. Huo Ukristo ni wa kwenu mpendwa, ni dini lako, sio mimi. Mimi niye naye ni Yesu Kristo. Na nikuamshe wewe ambao umelala, nikwambie wazi kwamba kiongozi wetu, kuhani wetu ni Yesu Kristo. Hao wanaobariki ushoga hatutishiki na maelimu zao, ni hekima za kidunia kweli wanazo. They are very smart, wako vizuri, wamesimama vizuri katika mwili. Na ndio maana hapa tunapohubiri hivi katika kiroho zaidi, wanaona wewe labda wewe tu haujui unachokisema. Nitajuaje? Naongea ni Roho wa Mungu mpendwa, sijiongozi. Maana nikisema ninayoyapenda au mwili, yale ambayo mwili unataka niseme, oh, nitakufurahisha wewe. Lakini kwa kuwa wewe unakwazika au unajisikia nimekukwaza kweli kweli, ni kwa sababu mpendwa, ninayoyahubiri au ninayoyasema sio maneno yangu, na sijaambiwa na mtu nikahubiri haya, nasoma neno hapa. Mpendwa, imetuambia wazi wazi kabisa kwamba mimi na wewe tuenende katika roho. Yaani tukitembea katika roho hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Walokole wengi wamekufa hapa, wanatembea sana katika tamaa. Na ndio maana ukiangalia walokole yani watu wa mbele kabisa ni labda ni kiongozi wa akina mama kanisani, ndio anawaambia vaeni uchi, onyesheni sehemu zenu za siri, wajaribuni wanaume na vijana waone kwamba una makalio. Pendwa, mambo ya kishetani hayo. Yaani Wakristo ndio wanavaa kama shetani. Watu ambao ni wa kidunia, wale ambao hawamwamini hata Yesu, wanavaa kuonyesha, yani mavazi yao yanaonyesha kwamba wanamwamini Mungu wa kweli, kipindi hawamwamini hata Mungu wa kweli. Angalia hawa watu ambao wamejikita sana kwenye business, wanavaa masuti mazuri, yani nguo za heshima. Lakini angalia Wakristo wao watakwambia, Mungu haangalii muonekano wa nje. Mungu haangalii muonekano wa nje. Wewe ni shetani. Wewe una shetani, una mapepo, unahitaji kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Mungu haangalii muonekano wa nje. Wewe sasa unafanana na nani? Wewe muonekano wako wa nje unafanana na nani? Ambaye Mungu hajali jinsi anavyoonekana ni yule ambaye hajampokea Yesu Kristo, kwa sababu yule lazima aingie huku kwenye ufalme ambapo anatawala mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu. Yaani unatoka kule kwa shetani uingie kwenye ufalme huu wa milele. Sasa ukiingia hapa, yeye hataangalia umekuja katika sura gani, umetenda dhambi za namna gani. Ukija hapa, ukiingia, anakutengeneza, anakubadilisha. Horakosi ya talabosa. Haleluya. Anakubadilisha mpendwa, ufanane kama yeye. Lakini ninyi wengi au wengi wenu mnabadilishwa na kufanana na manani? Mitume wenu, manabii zenu, Tunamtaka baba yetu, tunamtaka kiboko wetu, hawa ni mapepo misukule. Wengine wanaimbishwa kwamba mbingu, lango la mbinguni linapatikana kupitia huyo msukule wao anayewaongoza, eti ni mtumishi wa Mungu. Mwanamke hata anayejiita kwamba yeye ni mfalme, mwanaume amekuwa mfalme, alafu anatu waumini mapepo kweli. Na ndio maana dunia hii mpendwa, kama ulikuwa haujui, tumeshaingiliwa. Shetani anaishi hapa duniani, majini wanatembea, wengine wamebadilika, wanaonekana katika sura ya watu. Na ndio maana watu tumuombe Mungu. Yaani kama kuna kitu wewe nikushauri ufanye mpendwa, omba Mungu akupe zaidi macho ya kiroho, macho ya kiroho mpendwa, ili kwamba uyaone zaidi ya kwake, na usije ukatwaliwa au ukachukuliwa na hawa mapepo wanaokuja na miujiza ya ajabu ajabu. Na watu mnataka miujiza au mnataka Yesu? Sasa mpendwa, maandiko yametuambia wazi kwamba anakumbuka kwanza kwamba ujumbe ambao nakuletea leo unasema kwamba akuishi kimwili au maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Wewe ndio utachagua uishi maisha gani, na wewe ndio utaamua wewe jinsi unavyoishi maisha yako. Unaishi kiroho au unaishi zaidi kimwili? Maana maandiko hapa yanasema wazi kwamba hapa anasema hivi, ule mstari wa 19 anasema, basi matendo ya kimwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Akasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Wote walio wa Kristo Yesu wamesulubiwa mwili na shauku zake au tamaa zake pamoja, shauku zake pamoja na tamaa zake. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuoneana wivu. Haleluya! Kwa hiyo pendwa, ametuonyesha matendo ambayo ni ya mwili. Ameweka wazi kwamba mimi na wewe tupate kutambua wazi matendo ya mwili ni yapi. Na ukiangalia kweli haya yanapingana wazi, yanapingana wazi. Matendo ya mwili yanapingana wazi kabisa na matendo ya kiroho au yale ambayo yanatokana na kiroho na Roho Mtakatifu ambayo yuko ndani yako. Maana amesema tamaa, shauku na tamaa za mwili. Amesema mpendwa, wale wote ambao ni wa Kristo, na hapa ndio wewe unatakiwa ujichunguze wewe mwenyewe, ujiulize swali. Je, wewe hapo ulipo pendwa, jiulize swali hili, wewe hapo ulipo, je, wewe ni wa Kristo Yesu au wewe ni wa kanisa lako? Je, wewe ni wa Yesu au ni wa mchungaji? Je, wewe ni wa Yesu au ni wa nabii? Je, wewe hapo ulipo ni wa Yesu au ni wa mtume? Je, wewe hapo ulipo ni wa dini fulani au ni wa Yesu Kristo? Je, wewe hapo ulipo, wewe ni wa kanisa au ni wa Yesu? Maana watu wengi wamekuwa ni watu wa dini, wamekuwa niye waenda makanisani, mmekuwa ni watu wa manabii na mitume, na ndio maana unaona mnawapigania sana kuliko mnavyopigania injili ya kweli. Tunapowaambia wapendwa, ishi kiroho zaidi, tembeeni, ishi katika roho, nendeni katika roho, amstende na kuyatimiza Yale ambayo ni ya mwili zaidi, ambapo imesema mpendwa, kuna uasherati. Unajua uasherati ndani ya makanisa siku hizi kimekuwa ni kitu cha kupokea baraka, cha kubarikiwa. Uzinzi, udanganyifu, ulevi, haya yote watu waenda watoaji wakubwa wa sadaka na michango mingine kanisani, hawa ndio mafisadi, matapeli, majambazi, wanyang'anyi, lakini bado wanapokea eti baraka. Nawaambia wapendwa, mtaikosa mbingu kiurahisi kama wewe unaishi kimwili zaidi. Maana neno la Mungu limetuambia wazi kwamba, maana hapa ndio Wakristo wengi wameharibikiwa sana. Anasema kwamba mwili unapinga wewe usifanye mambo ya kiroho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, roho na mwili ni maadui ambao, na wadui wapo hapa ni kwamba mwili unataka wewe uharibikiwe, usiishi kiroho. Roho anataka uyafanye na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa mwili utakachokifanya, mwili mpendwa, mwili utafanya au utakusababisha wewe usiyatimize mapenzi ya Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, usifanye, usitende yale ambayo ulitakiwa kutenda. Na ndio maana wewe unajiuliza, mbona mimi yani natamani nisiwe navaa mawigi, lakini siku zote mwili unaongea na wewe, wewe fanana kama mke wa fulani, ulimuona mke wa fulani amependeza na ile wig, sijui unaenda nenda umuulize alinunua wapi, na wewe uvae lile lile. Angalia ile nguo, nenda ukamuulize ameshona wapi. Au ona yule jamaa ni mzuri, ana pesa, nenda ukafanya uzinzi naye. Ona yule mwanamke ni mzuri sana, ona vipi? Au yule binti, nenda afanye uzinzi naye, mdanganye kama mtamuoa, lakini fanya uzinzi naye kisha umwache. Hayo ni matendo ya kimwili, hayo ni matunda ya kimwili ambayo mpendwa yanakufanya wewe utende yale ambayo hutaki kuyafanya. Unajua kwamba hii ni dhambi ambayo inakupeleka jehanamu, lakini unajikuta wewe unashawishika sana, au kuna kishawishi kikubwa ndani yako ambacho kinakutaka wewe ukafanye kinyume na yale Roho wa Mungu anataka wewe ufanye. Sasa Wakristo wengi wamekufa hapa kwa sababu wameshahararisha mambo kama haya. Wanasema tumeokolewa kwa neema, tunaruhusiwa kutenda yote tunayoyafanya au tunayoyapenda, niseme hivyo. Kwa hiyo hawatofautishi kuishi kiroho na kuishi kimwili. Wanaona wakiishi kimwili bado wanasema wako kiroho. Wanasemaje wako kiroho? Atakwambia kama ni kanisani naenda, mimi naimba hata kwaya, lakini wewe ndio mumbea wa kwanza, wewe ndio mrevu, nasema mimi ni mzee wa kanisa. Wewe ndio mchonganishi wa kwanza, unasema oh, nimeokoka, kama ni kiroho na mimi niko kiroho. Na hapa mpendwa, ndio wengi wanashindwa kutofautisha maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ni maisha ya namna gani? Maana hapa mpendwa, neno la Mungu limetuambia wazi kwamba tunda la Roho amesema ni upendo. Angalia upendo, yani haupo tena kwenye makanisa au dini za warokole hawa, Wakristo hawa, yani hakuna upendo. Sasa hivi angalia yatima na wajane, makanisa hayajali, wanawaambia baadaye kuwatunza wao, yani yatima na wajane ndio wanatunza wahubiri na watumishi, wanawaambia toeni sadaka big time, leteni michango yote, tumtunze mzee wa kanisa, mchungaji, nabii yetu. Baada ya kuwatunza hawa wanaoteseka, waone kwamba kwa Yesu kuna upendo. Akasema furaha, amani, uvumilivu, utu wema, afadhili, uaminifu, upole na kiasi. Mpendwa, kwa dunia ya leo haya mambo kama haya ambayo tumesoma hapa, ambayo ni matunda au ni tunda la Roho, sio rahisi kuona mambo kama haya katika maisha ya watu wengi. Asilimia kubwa, labda 90% Na 9 ya wanadamu wote duniani wanaishi kinyume na mambo haya au na tunda hili la kiroho. Badala yake wengi wao wanaishi kwa kuyatenda matendo ya kimwili. Ni mafisadi, ni matapeli, ni wagomvi, ni wanawivu, wana hasira, wenye fitina, wenye uzushi, wenye husuda, watu ambao ni waabudu sanamu, wanamtukuza shetani kuliko wanavyomtukuza Yesu Kristo katika maisha yao. Sasa wewe mpendwa, sijui umekaa wapi, sijui unaishi maisha ya namna gani, au wewe ndiye unasema wewe usiokoke sana umupite hata Paulo, umeokoka sana hata kumpita Yesu Kristo. Haiwezekani, haujafikia hata robo, hata theluthi moja ya Yesu Kristo alivyokuwa mpendwa. Maana yule aliishi maisha makamilifu kwa kuyatimiza na kuyatenda mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Na sisi mpendwa, tumewekwa duniani hapa, tumeletwa katika dunia hii ili kwamba tuyatende na kuyatimiza mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni, na sio mapenzi ya baba zenu wa kiroho, mama zenu wa kiroho, mapepo wa namna hii. Hapana mpendwa, hao ni wanadamu, bado wana mapungufu. Maana wao wameanza kujibezi wao wenyewe kwamba wamejitosheleza, na ndio maana mnafuata mwongozo wao, sio neno la Mungu. Yaani wameweka miongozo yao ya dini lao. Watu watoe sadaka, sadaka zitapelekwa jimbo kuu. Na kipindi matoleo yale yangewasaidia waumini, wajane, yatima, wasiojiweza, watu ambao wanashindwa hata kupata chakula, lakini askofu zote anapeleka, wanakwambia tunaendeleza kazi ya Mungu. Ukiangalia wanatembelea magari, wana vitu. Sisemi kwamba asitembelee vitu hivyo, maana hizo zingekuwa ni zana za kuwapeleka na kuwafikisha pale ambapo injili inatakiwa. Lakini ukiangalia wanaenda kununua nguo, vitu vya kifahari, manini ya nyumbani, wamekalia, wameishi maisha ya kifahari, na ninyi mnateseka na kuhangaika. Hawa ni watu ambao hawana upendo pendwa, ni mashetani hao. Sasa mpendwa, hapo ulipo wewe jiulize, je, unaishi kiroho zaidi au wewe ni yule ambaye tamaa, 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 oh, na mimi nipate kile, niletee kile, oh, na mimi nifanane kama Wakristo wengi, warokole wengi waenda makanisani wanafanana kama wa kidunia, mamaraya, wazinzi, majini, mapepo. Yani hauoni tofauti yoyote ya Mkristo na mtu ambaye hajampokea Yesu. Maana Mkristo mpendwa sio mtu yeyote. Ukristo, tunapoongelea Ukristo hapa kumetokana neno Kristo Yesu. Kwa hiyo ni yule ambaye anamfuata. Hauwezi kumfuata Yesu Kristo kama haumwamini. Kama yeye hatawali maisha yako, wewe sio mfuasi wa Yesu. Asikudanganye mtu eti kwa kuwa wewe tunaenda kanisani wewe ni Mkristo. Hapana. Na hapa ndio watu wengi mmepotea. Mnadhani kwa kuwa wewe unaenda kanisani wewe ni Mkristo. Unaenda kanisa la Kipentekoste, kanisa la Roman Katoliki, unaenda unaingia Sabato, unaenda Presbyterian, Moravian, unaingia Anglikana, unadhani kwamba wewe ni Mkristo. Hapana pendwa, shetani amebadilisha watu wengi. Wanaingia makanisa ya kishetani, wanadhani kwa kuwa yani limepewa jina lile. Hapana mpendwa, Mkristo ni yule ambaye anamfuata yule anayeitwa Kristo Yesu. Yaani unamfuata Kristo, anatawala maisha yako. Uhai ulionao ni yeye, sio wewe wala sio kanisa. Na hii ndio siri ambayo wengi wenu hamjui, na ndio maana mnaishi kimwili zaidi. Yaani mnaona, yani unatenda, unafanya umaraya, uzinzi wa sherati. Wewe ni mchawi, wewe ni mgomvi, ni mlevi, wewe ni mwabudu sanamu. Unafagilia sana mambo ya kidunia. Yaani unashangilia sana mambo ya kidunia kuliko unavyo lishangilia neno au injili ya Yesu Kristo. Yaani wewe umejikita sana na umejiwekeza sana kufahamu ya kidunia sana kuliko ulivyo karibu na Yesu. Na ni warokole ninyi ambao mnaenda makanisani. Pendwa, ujumbe huu umekufikia kwa nia njema, maana Yesu anakuita, anasema rudi kwangu, njooni kwangu ninyi ambao mmelemewa na mizigo, mizigo ya dhambi. Mizigo mpendwa, au umebeba mizigo gani? Tamaa. Yani hakuna mzigo mzito ambao umelemea wanadamu wengi duniani au wanadamu wote duniani Hakuna mzigo mzito ambao umelemea kama tamaa. Maana hiyo tamaa mpendwa ndio inakuletea hata inakuja kuzaa dhambi. Na dhambi hii ndio inakuja kuletea mauti katika maisha yako. Kwa hiyo mzigo unaowalemea wanadamu wengi kuanzia Amerika ya Kaskazini kwenda Ulaya, kwenda Asia, Afrika au Australia mpaka Asia, mpendwa, dunia yote, mzigo ambao unawalemea watu wengi kwa asilimia kubwa mpendwa ni tamaa. Na wewe unajua tamaa ulionayo. Ulishaona watu wanaanza kupata utajiri wa Freemason, wanaua ndugu zao, wanabadilika kuwa wachawi, wengine wanajiuza miili yao, wengine wanabadilika kuwa mashoga. Tamaa, tamaa, tamaa. Sasa wewe hapo ulipo unajitambua mwenyewe, ila Yesu siku ya leo anakuambia njoo mpendwa, anataka akubadilishe, akusafishe, umkabidhi maisha yako yote. Yaani usikubali hata kakitu kadogo kabakie ambapo Yesu atawali. Maana lazima mpe maisha yako atawale na atawale kweli, maana yeye achukue nafasi ya kwanza katika maisha yako yote mpendwa. Nikusihi ndugu na wewe mtazamaji ambaye umenitegea sikio katika siku ya leo kufikia wakati kama huu, kwamba wape ndugu na jamaa ujumbe huu ili kwamba wachague kuishi kimwili zaidi, waachane na maisha ya kimwili. Kile unachoona lazima na mimi niwe na hivi na hivi. Wajue kwamba hii tamaa ndo itakuja kuwapeleka jehanamu. Na mpendwa, mimi na wewe tufahamu kwamba roho kile anapenda ndicho mwili unapinga. Kwa hiyo roho na mwili vinapingana ndani ya maisha ya Wakristo wengi, kwa sababu hawajamkabidhi maisha Yesu Kristo. Yaani kuna vitu fulani fulani ambavyo hawajaachilia kwenye maisha yao, bado wanavishikilia maisha yale ya zamani, wanaenenda katika tabia zile zile na tamaa zile zile. Na ndio maana unaona wewe kila siku kuna ugomvi ndani yako, unataka kumtumikia Yesu sana, unapenda useme kweli, lakini ile kweli haitoki nje, bado unasema yale yanayopendeza wanadamu. Labda wewe ni mtumishi. Kwa hiyo mpendwa, wape watu wengine wajue, wasikilize ujumbe huu na wapate kujua kwamba mpendwa, sisi wafuasi wa Yesu ambao ni wa Yesu Kristo, anasema kwamba tumeusulubisha mwili huu na tamaa zake na shauku zake. Kwa hiyo tumekufa na Yesu na tunaishi ndani ya Yesu Kristo mpendwa, tu hai ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.